Jahazi TV.
Leo tumepata fursa ya kutembelea eneo la kambi ya kampuni ya Meko ambayo kampuni hii inajenga barabara ya kutoka Tunguu hadi Makunduchi yenye urefu wa kilomita 48. Barabara hii ni ya muda sasa tumekuwa tukiizungumza, na leo tunafikia hatua ya kwamba kambi inaweza kuwekwa hapa, vifaa vimeanza kuwasili, lakini na wenzetu hawa wameweza kuweka majengo yao ambayo yatatumika kwa shughuli mbalimbali. Na niseme tu kwamba ni jambo la furaha kwetu kwamba kazi sasa inaanza rasmi. Kuna mambo madogo ambayo yanakamilika hivi karibuni, ikiwemo suala zima la kuhakikisha ile study inayohusika na resettlement inawekwa sawa, lakini vile vile wakamilishe mambo ya majengo na vifaa kuletwa hapa, na tunatarajia vifaa vingi vitaingia zaidi katika mwezi wa February, lakini pia na mwezi wa March, April. Kazi hii tunatarajia mara tu baada ya kukamilika vifaa hivi na majezi haya, ujenzi utaanza rasmi, na tunakusudia kuanza katika maeneo mawili kwa pamoja, kwa sababu kampuni hii tumeipa kazi ya kujenga barabara ya Fumba Kisauni yenye urefu wa kilomita 12, lakini pia na barabara kutoka Tunguu kuja zake mpaka Makunduchi yenye urefu wa kilomita 48. Kazi hizi zitafanywa kwa pamoja, na tumeshakubaliana kwamba wataanza kwa vipande awamu kwa awamu, na awamu ya kwanza itaanza katika kipande hichi cha Muyuni Kibuteni.
Roads.
Yeah. So now we need to review about our plan to start this route. So as I mentioned, we have two routes here. We have Fumba Kisauni Road and Tunguu Makunduchi Road. We divided the road to some lots to allow us to start as soon as possible when we get the approval for the Settlement Action Plan, the RAP. So for Tunguu Makunduchi, we will start in lot 4. Lot 4 will have 14.8 kilometer. And then we will move to lot 3. Lot 3 is 12 kilometer 260. And then lot 3. Lot 3 will be 7.4 kilometer. And then we move to lot 1 at 00 with 8 kilometer, and then lot 5 with 4.7 kilometer. So our idea to start the two roads in the same time. We start lot 4 on Tunguu Makunduchi and lot 1 at Fumba Kisauni Road. Lot 1 will be like 5.8 kilometer from the 00 until 5 plus 800. And then from lot 1 at Fumba Kisauni, we will start with lot 2. Lot 2 is 3.9 kilometer, and then lot 3, the last one will be 3 kilometer, around 3 kilometer. So Samuel can brief us about the method of statement for the road.
Okay, all right. So as part of our method of starting, we actually have to build a method of statement and then how the construction process is going to go. Just as my boss earlier stated, we are going to start for lot 4 and then lot 1 of Fumba Kisauni at the same time. Therefore, our method of statement, our construction processes is going to move concurrently. We have a team working in Tunguu Makunduchi lot 4, and then we have another team working on the Fumba Kisauni lot 1. So based on that, we know and we are very certain that the estimated completion time and everything, we shall meet the target once we start this process. Thank you very much.
Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2026 tupo katika kempu ya mkandarasi Meko ambaye ana ujenzi wa barabara ya Tunguu hadi Makunduchi kilomita 48. Pia kuna barabara ya Fumba hadi Kisauni kilomita 12. Kwa hiyo tumekuja kukagua maandalizi ya ujenzi huu. Kwa kweli maandalizi tumeyakuta ni mazuri. Ameanza kuwasilisha vitu kama magari yapo na ujenzi umefikia karibu asilimia 70. Kwa hiyo tunategemea kwenye mwezi wa February at the middle, nafikiri atakuwa amekamilisha vifaa vyake kwa ajili ya ujenzi, na mkandarasi sasa atatuambia lini ataanza ujenzi rasmi. Lakini kwa maelezo aliyotoa mwenyewe mkandarasi amesema ataanza na lot 4 ambayo ipo katika kipande ambacho hakina shida ya kulipa fidia ambapo ni Muyuni, na upande wa Fumba nako ataanza lot 1 ambazo zote zitaenda sambamba.
Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba wananchi tuwe na ushirikiano, tumpe ushirikiano mkandarasi ili tuweze kufikia lengo la ujenzi huu.
Jahazi TV.